Kwa sababu nilikuwa na tabia ya ku please watu, mimi nilitamani nikimbie zile siku 2 kabla ya wedding. Nilitaka niondoke, nisijue ni, yani nisijulikane nikoenda. Lakini niliwaza watu wengine itakuwaje?
Habari yako mwana Fix You, karibu tena kwenye episodi nyingine ya Fix You. Kama kawaida, Fix You ni jukwaa ambalo linatoa haueni kwenye mioyo ya watu. Tuko hapa kutoa haueni kwenye mioyo ya watu. Tuko hapa kukusaidia kufanya maamuzi sahihi katika kila hatua ya maisha yako. Kwa kutoka kwa watu mbalimbali unaweza kupata kujifunza mambo mengi ambayo yatakusaidia wewe kupiga hatua. Mimi ukifanikiwa ndio furaha yangu. Ukifanya vizuri ndio furaha. Ukipona hisia, ukipona moyo, mimi ndio furaha yangu. Lakini sasa sijuagi watu ambao tunawatakia mema wengine kama hivi ndio tunakutagwa pia na majaribu mengi makubwa makubwa. Sasa sijui ndo Mungu anakuwa anatutengeneza ili tuweze kutoa ile wine iliyo bora kwa kupitia kwenye moto. Leo nipo na Divine Jackson. Divine yeye ni wakili. Ukishasikia wakili basi watu wanapenda kusema wakili msomi. Lakini Divine yuko hapa, lakini yeye ni mshauri pia, huwa anafanya mambo ya ushauri kwa wanandoa, hasa wale waliochokana. Wanahisi wamechokana, sasa wanataka divorce and all that. Kwa hiyo wanaanzia kwa huyu dada hapa, na nimependa mtazamo wake juu ya maisha. Anapenda zaidi watu wasiachane, rather waweze kutengeneza na nini. Kwa maana hiyo ni wakili ambaye hatangulizi pesa, anatanguliza well-being ya mtu. Wakili ukimpelekea kesi kama hiyo anakuambia chap chap tufanye nini nini ili yeye apate chake. Lakini ukikutana na wakili ambaye anakushauri kutengeneza, huyo ni anakuwa ni binadamu mzuri sana. Kwa leo tuko hapa, atatueleza kwa nini chanzo cha matatizo yako ni wewe mwenyewe. Yaani wanasema usitafute mchawi. Divine anasema chanzo cha matatizo ya kila mtu ni yeye mwenyewe. Kivipi mimi sijui. Hata mimi natamani kusikia inakuwaje mimi mwenyewe najisababishia matatizo. Kwa karibu sana, jina langu mimi ni Irene Kamugisha, na kama kawaida usibanduke. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata mengi zaidi. Karibu sana Divine.
Asante sana. Nashukuru tena kwa kunialika kwa wakati mwingine. Tuendelee kujifunza na kujifix.
Yes.
Yeah, mi mwenyewe kila mara nyingi sana napita page ya Fix You, najifunza kutoka kwa wengine ili kujiboresha pia.
Yes.
Leo ningependa tujifunze kutokana na mimi mwenyewe pamoja na familia nyingine mbili za Kitanzania au za Kiafrika au tu za dunia nzima. Ningependa tujifunze ni kwa nini changamoto nyingi tunazozipitia ni sisi wenyewe tunazisababisha. Na most of time tunapenda kuplay ile part ya kuwa sisi ni victim au wale walioonewa.
Unapenda kuonekana umeonewa, uonewe huruma.
Yes, tunatafuta huruma kwa kusimama upande wa alionewa, wa victim. Yeah. Kwa hiyo mimi nitakuwa nasimulia story yangu nikionyesha ni wapi ambako mimi nimekuwa nikikosea alafu nikawa na play victim. Kumbe ni mimi mwenyewe nasababisha hayo matatizo ambayo napitia. Sasa kwenye hii story, ili tujifunze kwa upana, nitatumia familia tatu, ambayo kuna familia Amani ambayo ndio kina sisi Divine. Hawa ni people pleasers au ni watu ambao Wanapenda kuridhisha kila mtu hata kama wenyewe wanaumia at their own cost.
wanapenda kuridhisha kila mtu.
Alafu kuna familia Upendo. Hawa ni familia ambao tayari wamepona, Walijua tatizo ni wapi, wakawajibika, waka go through healing au wakapitia njia za kupona, basi wakawa watu ambao ni salama kabisa kwenye jamii zetu. Na familia ya tatu ni familia fujo. Hawa kwa jina lingine watu wanapenda kuwaita manarcissist. Ni watu ambao ni hatari sana, ni katili. Ni watu ambao ni wabinafsi, ni watu ambao wako very self-centered. Ni watu ambao wanatumia nguvu nyingi kutunza image zao katika jamii. Mbele za watu ni kondoo, lakini wakirudi nyumbani ni mbwa mwitu. Na tunaweza tukashuhudia ni matatizo mengi yanatokea kikatili kwenye jamii, wanandoa wanauana au wazazi wanawafanyia ukatili watoto. Ukatili mwingi unaotokana ni kwa sababu ya hizi familia mbili ambazo hazijapona, familia fujo na familia amani. Sasa nitaanza kujielezea mimi familia amani. Mimi Divine, kabla sijapona nilitafuta kujua kwa nini napitia changamoto za uonevu, yani kwa nini naonewa au nakandamizwa au kwa nini navutia watu wa aina ya familia fujo kuja kwenye maisha yangu, labda kwenye mahusiano, marafiki, ndugu, watu wa karibu wanaonizunguka. Wengi hapo nyuma walikuwa ni wanaotokea kwenye familia fujo, ambao tunasema hawa ni manarcissist au ni watu ambao katili na hatari sana. Mimi hapa mwenyewe ndio sababu ya kuwavutia hawa watu. Kutokana na nini? Mimi hapa nilikuwa na sasa katika hatua za kupona ndo nilijua kwa nini nilikuwa navutia hawa watu. Mimi
Unaposema manarcissist ni watu ambao wako vipi?
Manarcissist ni watu ambao Yes, ni watu ambao wako very, ni wabinafsi, ni self-centered.
Tunawasikia sikia huko.
Ni watu wagomvi ambao mbele za watu anataka aonekane ni kondoo, ni mwema. Yaani anaweza akawa ni mtoa zawadi mzuri sana au mtoa sadaka mzuri sana, lakini anafanya vile ili watu wasimjue yeye halisia ni nani. Kwa huyo narcissist na yeye ni mtu ambaye ana maumivu ya ndani. Anaweza akawa na childhood trauma, hajapona. Kwa hiyo ili asigundulike ule udhaifu alionao. Yaani ukimwona huyu people pleaser na narcissist ni watu ambao kila mtu ana maumivu ya ndani. Ili nisijulikane inabidi niwe mtu wa kujipendekeza sana. Yaani ndo wale machawa, ma people pleasers hawa ni machawa. Nakuwa ni mtu ambao bora ili niwe ni bora nitunze amani yangu hata kama ninaumia. Kwa hiyo ukiniomba kitu nitakupa tu hata kama nahitaji kukitumia. Hata kama muda wangu nina kazi nao, lakini wewe ukinihitaji nikutumikie kwenye jambo fulani, ninautoa kwa sababu mimi sina mipaka binafsi. Mimi ni, yani nataka mbele za watu nionekane mwema, ili hali ndani ninaumia. Naye narcissist ni hivyo hivyo, yeye narcissist na people pleaser ni watu ambao ni energy mbili zinazovutana sana, kwa sababu huyu people pleaser anapenda kufanya kila kitu kwa watu hata kama yeye anaumia, kutoa yote kwa watu hata kama yeye anaumia. Narcissist yeye ni mnyonyaji.
Kwa hiyo oh yeah.
Umeelewa?
Lazima wapatane. Kwa sababu narcissist anapenda kupokea na huyu anapenda kutoa ili umpende.
Yes, lazima wapatane. Narcissist anapenda kupokea na huyu people pleaser anapenda kutoa. Kwa hiyo inafikia stage people pleaser anaanza kuwa na maumivu ya ndani kwa sababu umetoa mpaka umefanyaje?
Yeah.
Umeishiwa, yani umefika mwisho. Ikifika hiyo hatua unachotengeneza ni wanaita nini? Chuki au resentment. Unatengeneza chuki. Kwa hiyo unaweza ukakuta tuseme narcissist amemuoa people pleaser. Wanaishi kwenye hii ndoa mbili hao watu. People pleaser anakuwa anatoa, anatoa, halalamiki kama anaumia mbele ya yule narcissist. Lakini akienda kwa marafiki au huku pembeni analalamika vibaya mno kwamba mimi naonewa kwenye moja mbili tatu. Lakini anayeruhusu technically haonewi, ni yeye karuhusu.
Kumbe technically haonewi. Yeah.
Wewe ndio unayeruhusu kutoa kitu ambacho wewe mwenyewe unakihitaji. It finds kwamba una kitu ni kidogo, wewe pia unahitaji kula hicho chakula, lakini mtu akitokea unamwambia tu wewe kula, haina shida, mimi nishakula, ili hali hujala.
Sawa sawa. Yeah.
It's just because wewe una maumivu ya ndani, hujui mipaka yako ni ipi.
Yeah.
Kwa hiyo narcissist na yeye ana maumivu ya ndani. Narcissist na yeye ana maumivu ya ndani ambayo yeye kujisikia raha Ni mtu kumfeed, yani kufeed ego yake. They are very egoistic. Kufeed pride yake, kufeed chochote. Yani unakuta hata maofisini kuna mabosi wako hivyo. Yani wewe ukishamsifia basi cheo unakipata. Ukishamsifia safari unaipata. Kwa hiyo yani unakuta ukimtoa kasoro, hiyo kazi unaweza ukaikosa. Yani inakuwa ni beef kwa sababu wenyewe wanapenda, yani wana keep appearances, wazungu wanasema. Yani kutunza image zao mbele za watu ni kitu priority kwao, ni kitu kipaumbele kwao. Kwa hiyo kwenye jamii zetu kuna haya makundi matatu. Kundi la upendo ni watu ambao wame take accountability, wamefanya uwajibikaji wa kukubali kwamba hapa ni mimi nimesababisha. Kwa hiyo akaanza kutafuta kwa nini na attract watu vitu vya namna hii. Kwa hiyo aka go through healing, akapona. Mtu aliyopona kwanza ni mtulivu. Yaani hutamsikia akiwa na wivu, hutamsikia akimsema mtu vibaya, hutasikia akijisifia in a bad manner, in a bad way. Hutasikia kwamba akijihesabia haki, hutajisikia akikosoa wengine, hutasikia akibully. Yaani kwa sababu ukipona ndani yako una upendo. Kinachotoka ni kile ulichonacho. Kimtokacho mtu ni kile kilichojaza moyo. Kwa hiyo kinachotoka ndani yake ni upendo, ni amani, ni utulivu. Hawa ni watu waliopona. They are very, yani they are very peaceful, na kwenye jamii yetu tunawahitaji sana, kwa sababu ndo watu ambao watatujengea Afrika au Tanzania au dunia iliyo bora. Lakini sasa hawa makundi mawili ya people pleasers na narcissist, ambaye mimi kwa upande wangu nilikuwa hivyo, na nilivyokuja kufanya research ni kwamba kitu hakijaanzia kwangu, kilianzia kutoka kwa wazazi. My parents are very loving, ni wana upendo sana. Kwa hiyo kwa sababu wana upendo na wenyewe ni people pleasers, hawakuwa na nini? Na mipaka. Kwa hiyo inafikia stage wanatengeneza maumivu ya ndani au resentment. Lakini waliosababisha hayo yote ni wao wenyewe kutokuwa na nini?
Mipaka.
Na mipaka. Kwa hiyo mimi nilivyogundua aina ya watu ninao attract kwenye maisha yangu ni mimi mwenyewe nasababisha, nikaanza kujifanyia kazi. Mara ya kwanza nilikuwa very defensive. Yaani kitu kidogo naanza kujitetea, nalipuka kwa sababu najijua mimi na upendo sana. Kumbe ukiwa unatoa upendo alafu ndani unaumia, ule upendo wako hauleti matunda.
Rudia tena hapo.
Yaani ukiwa unatoa upendo kwa watu, we ndani yako unaumia, hata kama unatoa sadaka, alafu ndani yako unaitamani bado ile hela ingekusaidia mahali, huwezi kunaniliu, haina faida kile kitu.
Ingebaki kwako. Haina faida.
Kwa hiyo upendo ambao ni wa kweli kwa wale waliopona ni ule ambao unamfanyia mtu matendo ya upendo na bado unafurahia, yaani una furaha vile ambavyo umemsaidia yule mtu. Lakini kama hujapona ndani ukamsaidia yule mtu na kile kitu unakihitaji, unaanza kuumia. Mbona hichi kitu, hichi chakula mimi njaa inaniuma sasa. Chakula nimeshakitoa, njaa inaanza kuniuma, naanza kunung'unika. Huo ndo upendo feki.
Watu wengi wanaopenda kukubalika na kila mtu ni watoaji, lakini baada ya hapo nyuma yake ni hiyo maumivu.
Maumivu. Ni maumivu kwa sababu hawezi kusema hapana pale ambapo panahitaji kusema hapana. Kwamba kweli natamani kukusaidia.
Yaani hajui kujiweka yeye mbele, na sio kwamba kupitiliza kwamba ni mbinafsi. There's a point, yani ni inabidi wewe
You can't be pouring from an empty cup.
Yeah.
Wewe pia unahitaji ule upendo, ujitangulize wewe. Pale ambako Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Inamaanisha nini? Wewe kwanza ujipende vizuri. Alafu nikikupa wewe sitaumia. Nitakupa from a point of abundance, not from a point of lack. You get that point, eh? Yes.
Sasa iseme kwa Kiswahili.
Yes. Yaani mimi nikikupa wewe kutoka kwenye kimejaa.
Kutoka kikombe changu labda kujaa.
Yaani nikikupa wewe kwenye point ya kwamba nina utoshelevu, sitaumia.
Yes.
Lakini nikikupa wewe wakati mimi niko mtupu, nitaumia.
Ndio.
Napitia maumivu. Kwa hiyo ukimpa mtu katika utoshelevu, wewe pia utarejesha baraka kwako. Yaani ile mbegu uliyoipanda italeta Zaidi. Lakini kwa sababu nimekupa wakati mimi sina, sindani nakuwa na maumivu, nitazaa mbegu ya maumivu, sitopata baraka wala sitapata faida. Kwa hiyo watu wengi hatutaki kuwajibika, kutambua kweli aliyosababisha haya machungu ni mimi mwenyewe. Pale nilitakiwa tu kumwambia mtu, kiukweli natamani kukusaidia, lakini kwa sasa sina, yani siwezi, kwa sababu labda nilichonacho ni kidogo. Unaweza tu kumjibu kwamba kwa sasa nimebanana, kwa sababu kinakutosha wewe tu au wewe na familia yako tu. Kwa hiyo unaanza na wewe hapo. Kwa hiyo wewe ukiwa ukijipa kipaumbele ya kupona, ya kujipenda, self love inaanzia na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo wale watu wanasema, kuna watu wanasemaga, yani sisi ambao tunapendaga, ukisoma komenti za watu huko Instagram, mimi ni mtoaji sana, afu nina upendo sana, lakini sisi ndo tunao attract hao watu wabaya. Hiyo umeshaiona? Yani sisi wema hatupatagi watu wazuri. Kwa nini watu wema hawapati watu wazuri? Ni kwa sababu Patterns, hujaanza kujitendea huo wema wewe.
patterns.
Yani bado una attract watu ambao sio, kwa sababu unafanya wema sehemu ambayo hutakiwi kufanya wema. Huo wema ulitakiwa ujifanyie wewe
Kwanza.
Kwanza. Alafu ukifanyia wengine utaleta matokeo chanya. Lakini kwa sababu unafanyia from a point of lack, from a point sina. Yani mtu anaweza, people pleaser yuko hivi. Let's say ana mahusiano na fujo. Akiambiwa ninaomba 200,000, yeye ana hiyo hiyo 200,000. Lakini kwa sababu ninataka huyu boyfriend wangu anipende, inabidi ile 200,000 nifanyaje?
Umpe.
Umpe. Wakati wewe mwenyewe huna chakula ndani. Lakini angekuwa ni tuseme familia ya Upendo na Upendo mwenzake, au hata na Upendo na people pleaser. Ukimwambia Upendo ninaomba 200,000, na hiyo 200,000 anahitaji, atakwambia kiukweli natamani kukusaidia, lakini hicho ndo kiasi ambacho tu ninacho na ndo nataka nisovie matatizo ya hapa nyumbani. Hamna stoki ya chakula, hamna nini, nataka niweke sawa. Kwa hiyo watu unaowavutia kwenye maisha yako ni matokeo ya wewe ndani ukoje. Kama unafanya vitu kwa kufurahisha wengine, yani you are putting appearances, yani ni kama unaigiza. Yani ukiwa unafanya vitu kwa kuwafurahisha wengine, ili hali ukweli unaujua ndani yako kwamba sina, unafanya lisherehe kubwa wakati unajua hali ya uchumi wako ni mbaya, huwezi kuvuna mbegu njema au huwezi ukaleta faida katika kile jambo. Hivi vitu vina apply kwenye biashara, vina apply kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya kila kitu. Mfano, ukifungua biashara, ukaanza kufanya biashara, ukaona kabisa hii biashara inanitia hasara, mfanya biashara anayefanya real business ataifunga au atataka kutafuta sababu ya kwa nini biashara haileti profit. Lakini yule mtu ambaye amefungua biashara kwa ajili ya kuonesha watu nina biashara, ataenda kukopa aendelee kuendesha ile ofisi kwa hasara, kwa sababu nataka nionekane na biashara. At the end of the day unatengeneza msururu wa madeni kwa sababu unataka kuwaonesha watu ninacho wakati hauna. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi kwenye sehemu ya level ya maisha ambayo sio ya kwake. Kuwafurahisha wengine. Huyo ni people pleaser na huyo ni narcissist au ni mtu familia fujo. Wote wanahitaji kupona ili waende kwenye familia upendo. Sasa njoo turudi kwenye masuala ya kifamilia ambayo yanaathiri kazi, biashara na vitu kama hivyo. Wanandoa wawili ambao ni labda tuseme wameattractiana sasa, au narcissist na people pleaser, au familia fujo na familia amani. Mimi bora tu niwe na amani, yaishe. Mwanandoa ambaye ni anapenda amani anatengeneza maumivu ndani kwa sababu anaona tu sawa, anaitikia sawa. Ile maumivu yakifika ukomo, anaona bora tufanyaje, tuachane.
Na yule mwingine wa kule hawakubaligi, wanajidefense, yani wanajikinga. Wale wa upande wa familia fujo wanapenda hawakubaligi kama wanakosea, lakini deep down anajua anakosea, lakini hawezi kukubali kwa sababu yeye anajali sana nini wadhifa wake kuliko chochote. Kwa hiyo hawezi kukubali kama anakosea. Kwa hiyo sasa, ili familia zipone, kama mimi Divine ambaye nilikuwa people pleaser, nikakubali kwamba ninakosea, yani najikosea mimi mwenyewe. Mimi ndo sababu ya maumivu ninayopitia. Mimi ndo naye kwa tabia zangu mimi ndio ninaye attract hawa watu. Mimi sina mipaka. Ndio nina upendo, lakini upendo wangu natakiwa nianze kujipenda mimi. Kujipenda ni pamoja na kusema hapana kwenye vitu ambavyo vinakuletea madhara.
Kujilinda.
Yes, unajilinda. Kujilinda ni moja ya upendo. Kwa hiyo nilivyoanza kujifanyia uchunguzi mwenyewe, nikagundua kwamba mimi hichi kitu nimeanza nacho toka mdogo, labda nimekirithi. Ndio nimekirithi. Je, niendelee kuwa mbaya kwa sababu nimerithi? Hapana, nikawajibika. Nikaanza kujiandikia tabia moja moja. Kwa hiyo mtu akija, nikaanza kufanya practice. Nikaanza kufanya majaribio ya kusema hapana. Yaani nataka kabisa kuna niliko kumsaidia mtu. Mfano najua hata kasirika ni dada yangu. Juzi aliniomba hela. Nikamwambia nitakupa kesho. Tuangalie hizi siku mbili. Nilikuwa naanza kujifunza kwa sababu mimi nilikuwa yani kabla hujaanza kujaniambia naomba na ninayo na nahitaji pia mimi.
Unaanza kujifunza kusema.
Sasa yani kabla hujamaliza naomba nishakutumia mwamala. Yani I want to save the world. Lakini naanza kuumia, mbona sina mafuta ya kujipaka?
Yeah.
Mbona sina nauli ya kwenda kazini? Na mbona ni hela ninayohitaji mimi? Lakini kumbuka yule aliyochukua hajanilazimisha.
Umempa mwenyewe.
Nimempa mimi mwenyewe kwa kukosa mipaka, kwa kuogopa kusema hapana. Kwa hiyo nikaanza kufanya practice, nikamwambia hapana, japo hilo jambo lilinikula siku nzima na nilivyosema hapana, lakini nikasema lazima nijifunze. Umeona? Kwa hiyo lazima watu tukubali kwamba vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yetu ni sisi wenyewe tunavisababisha.
Yes.
Mfano narcissist ambaye yule ametoka kwenye familia fujo, ambaye yeye haambiliki, hakubaliki, anatunza nini nyadhifa yake kuliko chochote. Yule mtu akakubali kwamba mimi ninakosea na yamkini hili jambo limeanzia ndani, akaanza kujifanyia research na huyu mwingine akajifanyia research, huoni ndoa nyingi sana zitapona.
Kweli.
Ni nyingi kwa sababu ndoa tunaziongelea ndoa kwa sababu ndio zinazoleta watoto. Watoto ndo wanaokuja kuwa pia jamii ya sasa na ya baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kuongelea swala la kifamilia. Kwa hiyo hawa wazazi wakipona wanakuwa familia ya upendo. Ukimwangalia mtu aliyotoka kwenye familia ya upendo na mtu aliyotoka kwenye familia ya amani na familia ya fujo, ni watu watatu tofauti sana. Huyu wa upendo ana utulivu wa nafsi. Yaani hata kwenye dhoruba yuko mtulivu. Hutomkuta akigombania nafasi hata maofisini. Yeye anajua nafasi yake. This is mine. Yaani wakogo na utulivu sana. Alafu hata kufanyia jambo la hila. Familia upendo, mtu alio na upendo wa kweli hawezi kukufanyia hila. Kwa hiyo tunaona namna gani watu tukikubali kuwajibika na tabia zetu wenyewe bila kunyoshea vidole wengine, tutaifanya Tanzania kuwa sehemu nzuri sana ya kuishi. Kwa sababu badala ya kusema mume wangu ni 1 2 3, mimi naanza kujiangalia mimi Divine. Tabia zangu 1 2 3 zinaathiri vipi mahusiano haya? Kwa hiyo watu wengi hatuwajibiki, hatukubali. Utasikia yani mimi nimefanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukiangalia mfano, kuna mtu nilishai kumwambia, wewe kabla hujakatwa mkono au hujapigwa, tayari ulishaona pattern ya huyu mtu.
Lakini ukaendelea kubaki pale. Mimi sipendi kuachana, lakini kuna hichi kitu ambacho nimekianzisha ambacho nawaambiaga watu wangu ambao nawashauri. Kinaitwa marriage vacation. Unaweza ukaomba au ukaamua uondoke kwa muda fulani kwenda kujianalyze character zako. Kama ni wale wa maombi, basi ukafanya maombi ukiwa mbali na lile eneo ambalo unaweza ukaletewa madhara ya kimwili. Kwa hiyo kule kwenye hii marriage vacation ya hao wanandoa wawili, mume labda amebaki pale nyumbani hapo alipokuwa anaishi, au mke amebaki, yule mwingine kaondoka. Huu muda kila mtu atakaa chini kujifanyia self assessment. Ndio hapo sasa washauri tiba wanapoingia kuwasaidia, kuwaonesha kwamba hapa ni wewe, hapa ni wewe umesababisha. Mtu akipona, kuachana kutaisha. Kwa hiyo mimi nilichokianza kwa wanandoa ambao wako tayari ni kuwashauri hii about marriage vacation ili kuepuka divorces. Divorces zinasababisha maumivu sana kwa watoto au kwa partner mmoja. Kwa hiyo kama watu kweli walipendana ile first time, wakipona, upendo wa mwanzo unarejea. Hatutaanza tena kufanyaje, kunyoshiana vidole.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe hasa kwa mfano wako halisi wa ndoa, uliweza kupambana vipi na zile changamoto zilizokuwa zinatokea?
Okay. At first
Ulikuwa unamlaumu sana jamaa.
Sana sana sana, ambao ni yes, 99%.
Ambao ni watu almost 99% of them.
Lakini baadaye kabla ya kuanza kulalamika nikasema hebu ngoja nikae mimi pembeni nijifanyie tathmini. Kwa nini nimekutana na mtu wa aina hii hapa?
Ilikuwaje?
Mimi ni sababu wa kukutana na mtu wa aina ile pale, kwamba mimi nilikuwa people pleaser au mtu wa kupenda kufurahisha wengine.
Kufurahisha wengine.
Ehe. Kwa hiyo unakuta kuna tabia unaziona unazifungia macho.
Ndo ile ya kutegemea mtu abadilike.
Ndio ile ya kutegemea mtu abadilike. It happens. Kweli mtu anaweza akabadilika. Inaweza ikachukua miaka 10. Je, hii miaka 10 wewe utaishije? Na je, asipobadilika kabisa
Ndo basi
unaishije?
Kataba.
Kwa hiyo pamoja na hili jambo la marriage vacation, sasa hivi tunafanya pia premarital counseling ili kumjenga mtu apone kabla ya kuingia kwenye nini.
Sasa unajua nini? Unapozungumzia kwamba kukaa na kujitathmini, unawahi sana kutoka hapo. Hutaki nikuchimbe.
Sawa, karibu. Okay, bring it on.
Unawahi sana unanikimbia, yani kama unanikimbia hivi.
Sawa, sawa. Sawa. Basi uliza maswali itakuwa rahisi zaidi.
Ehe.
Yeah.
Mimi nataka nijue step by step, at which point kwenye ndoa yako ulikaa, yani at which point uliacha kulalamika, yani ukasema maybe ni mimi hiyo, kwa sababu wengi huwa waioni, wengine mpaka wanaachana bado utakuta the other one is still complaining about this one.
Mimi nimetambua nilikosea, yani tuseme since mwanzo kwamba niliona pattern, tabia za mtu na nikazifungia macho.
Kwa uliona toka mwanzo.
Yeah, like iko hivi, few days kuelekea kwenye wedding nilijua kwamba hichi kitu kuna mawili, kitaenda kuniua au kuni sijui, I don't know. Sisi Wakristo tuna hichi kitu kwamba labda Mungu ananitumia kwenda kumbadilisha huyo mtu.
Asubutu.
Labda Mungu ananitumia kumbadilisha huyu mtu. You understand?
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na tabia ya ku please watu, mimi nilitamani nikimbie zile siku 2 kabla ya wedding. Nilitaka niondoke.
Nisijue ni, yani nisijulikane nikoenda. Lakini niliwaza watu wengine itakuwaje, watajisikiaje mioyoni mwao. Yani people pleaser anawaza watu wengine kuliko yeye anavyojiwaza.
kuliko yeye, wakati wewe ndio utaenda kukaa mle
Sio kitu kibaya. Yes. Kwa hiyo mimi kwa kiwango kikubwa ndo nilochangia changamoto ambazo nimepitia kwa namna hiyo.
kwa kuruhusu, kwa kujiruhusu.
Sijui ni kwa sababu nimepona afu nimesamehe, ndo maana nashindwa kuelezea.
Okay. Ni wakati kwa mfano pale wakati mnaanza uchumba, mnaanza kupendana na nini, ni dalili gani hasa uliziona ukaziona kabisa these are red flags, lakini ukazi bypass?
Na kutokuwa consistency, yani iko hivi.
Hafanyi vitu kwa mwendelezo, kuna mahali anakata, kuna mahali anaibuka tena.
Yes, alafu kingine ni kwamba mtu anachokiongea mdomoni sio ambacho anakitenda. Yaani maneno yanayotoka na matendo
Havina
havina ushirikiano. Yeah.
Okay.
Alafu pia consistency. Yeah. Kwa hiyo kuna tabia ambazo unakuwa umeziona kwa mwenzako kabla labda ya ndoa. Labda unaona kabisa hii ni changamoto. Ila kwa sababu we mwenyewe hujapona ndani na unakuwa unasikiliza watu kuliko unavyojisikiliza, unasema naenda nayo tu. At the end of the day inakuja kuwa ni changamoto kubwa sana. Na hii changamoto iko kwa watu wengi sana ambao wenyewe ni people pleasing.
Kwa hiyo huyu jamaa mlidate muda gani kabla ya kuingia kwenye
Muda mfupi sana.
muda kama miezi mingapi?
Muda mfupi, muda mfupi. Very short time.
Really?
Yeah, very short.
Na ukaridhika tu kwamba ngoja tu niingie.
Unajua, I came to realize yeye pia changamoto alizonazo is not him, ni background ya malezi aliyo ya familia aliyotoka.
Aliyotoka.
Yeah, like they also need healing, kwamba ametoka kwenye familia ambaye ni tuseme ni narcissist, ni evil, baba mkali sana. Kwa hiyo toka mdogo amekuwa imemjengea character ya kuwa na yeye, tusemeje, akiona jambo hataki kulifanya ana avoid, hakwambia hapana,
Eh, hasemi.
hasemi, lakini anapotea.
Anapotea.
Kwa hiyo I came to realize he is he who yuko vile ambavyo yupo kwa sababu yeye mwenyewe hajui kwamba hivi vitu vimeniletea trauma na vimefanya, yani yeye vitu anavyovifanya yeye anaona yuko sawa, lakini wewe unayefanyiwa unaona si sawa. Na nilivyopona sasa ndo nikaanza kujua this is not him. Yeye sababu anafanya hivi kwa sababu ana maumivu ndani, anahitaji kupona na yeye. Kwa hiyo vitu vingi mtu anavyokufanyia vibaya ni kutokana na yeye pia ana matrauma yake. Sio kwamba nataka kuhalalisha bad behaviors, hapana. Mimi we are healers, tuko kwa ajili ya
Ili na yeye tuweze unajua sio kumcondemn, tuweze kumuelewa kutoka from his point of view, kwa sababu at some point kila mtu kuna kitu amepitia, yani
yeah. Ndio maana nakwambia kwenye haya maisha is either uko kwenye people pleasing au uko kwenye kukandamiza wenzako au umepona kabisa.
Sasa kuna familia kweli, kuna familia ambazo ndo
Sasa mwenzangu ametokea pa kukandamiza. Ndio maana si umeona familia fujo?
ambazo ndo fujo, familia fujo hizo.
Yes, they are keeping appearances. Wenyewe nyadhifa yao mbele za watu. He's a very humble man mbele za watu. Very humble. Everybody will love him. Lakini something else.
Akija ndani sasa
But one thing I love about him, he made me know myself. He made me fall in love with me. Yani amefanya nijitambue kwamba mimi ndo sababu ya Vitu vingi sana
ambavyo vinakutokea.
Ambavyo vinanitokea. Kwa hiyo kumbe saa nyingine maumivu, hatutakiwi kuyakwepa maumivu. Maumivu ni mwalimu mzuri sana ya kujitambua wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani. Leo hii Divine huyu amepitia maumivu yale, ni sababu ya kuponya ndoa nyingi sana. Ni sababu ya kucancel our nini singles ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Hizo premature counseling. Mimi nisingepitia Irene yale maumivu, nisingepitia mwenyewe kwenye kile kisima nikaona ikoje, ningekuwa sina kitu cha kufundisha jamii.
Umekaa muda gani kwenye ndoa?
It's going to be 3 years.
Miaka 3.
Yeah, like 2.5.
Lakini cha moto umekiona.
Cha moto nimekiona, like, but now sasa
3 najua ni michache sana, Divine.
Yeah. Lakini
Lakini sema kwa sababu toka mwanzo ulishaona kuna changamoto ukaipuuza. Ukataka kujionea mwenyewe. Kwa hii 3 ni michache lakini ni mingi.
Mingi sana. Kama unaishi kwenye maumivu, yeah. Ukiwa unaishi kwenye maumivu ni mingi sana.
Ni mingi sana ukiwa unaishi kwenye maumivu.
Ukiwa unaishi kwenye maumivu, but namshukuru Mungu kwa healing ambayo imefanyika kwa sababu
Na sasa hivi tunaona una glow, unang'aa.
Yeah, sasa hivi naenda kazini.
Sasa hivi tukicompare kipindi cha kwanza na hiki today unaongea kwa confidence.
Siku zile nilikuja I was still not healed.
Ulikuwa Haukuwa sawa.
Yeah, sikuwa sawa.
Lakini sasa kwa vile sasa ushafika hapa siwezi kukurudisha.
Yeah. Ah, unajua mimi unajua nilikuja kwa nini?
Nikasema let's do this.
Nikasema nilikuwa siendi kazini. Nilikuwa ndani muda mrefu. Depressed, in pain, condemning. Yaani naona kwamba nimekosewa sana. Kumbe na mimi nilisababisha hayo makosa ya kukosewa sana. Kwa hiyo nilikuwa ndani hivyo, siendi kazini and all that. Kwa hiyo nikasema for me to start going to work, kuwa mimi yule wa zamani ambaye Mungu au a better version of myself, natakiwa ni tell my story, nisaidie watu kuwa bora. Mimi si hukumu mtu yoyote, hata yeye si mhukumu wala his parents. Ni kwa sababu na wenyewe pia wanahitaji guidance, wanahitaji kuelekezwa ili kupona.
Sasa kwa mtazamo wako, kwa hizi familia fujo, unajua hawa familia amani ambao wao amani yao wanaitunza kwa kujaribu kumridhisha kila mtu, hilo sio tatizo kubwa sana.
Ni tatizo kwa sababu
So angalau hawa
wanaonekana hawana tatizo.
they are not harmful. Si unanielewa?
Yes.
Yani si wagomvi.
Sio wagomvi na wana upendo sana.
Wana upendo sana. Hawa tu ni kukaa nao ukawaelekeza, bwana sikiliza, mimi usinipe kama wewe akikutoshi.
Ndio. Kuwafundisha wao kujipenda.
Kuwafundisha kujipenda wao, kwa sababu wao wana upendo kwa wengine, ila wao wanajideprive
Ndio. Yes.
hiyo haki yao ya kujipenda, wakidhani kwamba ni ubinafsi.
Ndio.
Hawa mimi sina shida nao. Mimi na shida na hawa familia fujo.
Fujo.
These ones.
Wakandamizaji, wakatili.
Hawa ni hatari sana.
Hatari sana.
Hawa ni hatari mno.
Sasa ndio maana hapo ulivyosema hawa tukiwaelekeza familia ya amani, tukawaelekeza tu kwa uchache wanaelewa.
Hawa familia amani ni rahisi kuswitch. So unaona kama wewe kitauma mwanzo wakati unaanza kuweka mipaka, kwa sababu hiyo ni lack of boundaries.
Yes.
Na katika kwa mtu yoyote huku duniani ambaye anakosa mipaka au kutambua mipaka yake, lazima apate shida. Yaani lazima ujue Divine huyu. Tuchukulie mfano nyumba, mgeni hawezi kuja siku hiyo hiyo akaingia jikoni, akaingia master bedroom yako, not possible. Akienda mbali sana ataulizia washroom ni wapi, ataoneshwa, atarudi, utakacho msave ndio hicho hicho. Kama tunavyojiwekea mipaka kwenye nyumba, watu pia wasiwe na mazoea kwenye maisha yako, yani kama vile
Kwenye moyo wako. Yes.
yani kuna vyumba watakai kufungua, yani
Yaani waishie kule. Kuna watu ambao waishie huko kazini, wengine muagane barabarani, wengine getini, wengine sebleni.
Huko, huko. Yes. Na kuna yule sasa ambaye you can go mpaka bedroom, Comfortable with them.
Comfortable.
Lakini wewe sasa ndio unaweka hiyo mipaka.
Yeah.
Hasa pia watu wanateseka kwenye eneo la fedha.
Sawa.
Mi ndugu yangu ana Irene, na shida sijui 50,000 sijui nini, nimekwama. Mimi nitakupa kama ninayo. Na sitakupa kama sina. Na sitakopa kwa ajili yako.
Ndio. Wanasema dharura yako sio dharura yako.
Dharura wewe ulitakiwa uwe nayo. Sasa wewe hauna, mi natoa wapi? Mi natoa wapi?
Kwa hiyo hawa ndo amani wanatakiwa wajifunze.
Ehe. Kwamba amani, huyu mtu wa amani ambaye ni amani anaweza hata akaingia deni.
Very true. Very true. That was me. Yani huyo nilikuwa mimi kabisa.
Ulikuwa wewe. Unaweza ukasongesha, una hela ukasongesha kwa ajili ya mtu.
Na nishaisongesha, yes. Kwa sababu kumwona yule mtu hajasaidika hainipi mimi amani. Kumbe huyo mtu anaweza akawa ameomba watu wengine 10.
That's the issue.
Yeah.
And that's the issue.
Yeah.
Kwamba asipopata kwako, you are not the only option anayo. Na wengine ni lifestyle yao.
Yes.
Mwingine ni lifestyle yake. Atakuja kwa Devi, ataomba 5,000, ataenda kwa huyo ataomba 10,000.
Very true. Very, very true. Very true.
Devi kama hana atapata kwa fulani au wengine wawili siku hiyo.
Yeah.
The next day he'll try again. Or she will try again.
Yes.
Yani iko hivyo.
Na hao familia fujo wenyewe si ni watu ambao ni wanyonyaji. They are takers.
Na wanakuwaga na ulimi mkali.
Wanasemaga takers hawana limit sana.
Anakuwa mtu na ulimi mkali. Yani literally nasemaga ni watu wanaoua utu wa mtu. Yani sijui niseme we umeisha.
Yaani neno lake moja. Mi kwanza he used to tell me, ananiambiaga, mimi nina mdomo mchafu.
Yani
Nikikwambia neno langu moja,
wewe unaweza ukakaa hapo mwaka unalimeditate.
ukafa. Unalimeditate.
And so kumbe wanakuwa wanajua.
Alafu sasa the moment anakuambia wewe, wakati hilo neno linakuumiza mwaka mzima, yeah, yeye kashasahau. Hakumbuki kama alishakuambia neno linalokata kama upanga. Na watu wakumbuke kwamba maneno ni mbegu.
Yeah, talk about that.
Yes, eh? Maneno ni mbegu. Maneno ni mbegu. Ukimwambia mtu kitu, kwa nini niseme maneno ni mbegu? Ukimwambia mtoto, labda tuseme nakupenda, angalia uso wake unakuwaje.
Oh, they glow, they light up. Yani, nafurahi.
They giggle.
Yeah.
Emu mwambie mtoto labda we ni mbwa au mtukane anything, yaani una sura mbaya. Embu angalia ukimwambia mtoto una sura mbaya au you are very beautiful, angalia uso wake unakuwaje. Utajua kwamba neno linaenda yani neno unavyotamka ndio hilo linalowafanya watu wanakosa confidence. Anajificha. Niliambiwa kwamba sijui kichwa changu ni kikubwa au sijui kitu gani. Kwa hiyo unakuta tayari umeenda kuua utu wa mtu. Lakini ukamkubali na kumsifia mtu vile alivyo. And one thing watu wanatakiwa kujua kwamba unaona hivi ambavyo Mungu ametuumba, labda mwingine ameumbwa hana mguu. Si kuna watu ambao ni vilema. Unaona yule mtu vile alivyoumbwa, kwa Mungu yule mtu ni kamilifu, yani ni perfect. Ukimwona mtu yuko sijui yuko mnene au mwembamba, mfupi, mrefu, kwa Mungu yule mtu yuko perfect. Sisi ndo tunaona hizo imperfection,
Yes.
ambao sisi sio creators. Sisi hatuna uwezo wa kuumba watu.
Lakini Divine, hiyo ni nature yetu. I mean, I think ni nature yetu.
Hapana, nature yetu sisi ni love.
Binadamu, yes, ni love. Lakini sasa ni kitu ambacho it does not come naturally.
Ya kusemaje? Ya kumtoa mtu kasoro.
Ehe. Yani wakati yani inabidi ukue na yenyewe nafikiri ni one of
Ni hujapona.
ni level ya maturity ambayo mtu anatakiwa aifikie.
Ni mtu ambaye hajapona, Irene, ni mtu ambaye hajapona. Ndio maana ana uwezo wa kumtoa mtu mwingine kasoro. Mimi nikipona, kama mimi Divine sasa hivi, sionagi kasoro kwa mtu yoyote yule. Yani everybody is beautiful to me, regardless tabia zao. Mimi hizo tabia ni habari yako wewe na Mungu, lakini kimuonekano hakuna mtu mbaya.
Tabia ni topic nyingine, lakini kimuonekano baada ya kupona huwezi kunisikia ni hata comment zangu ukiangalia social media au mtu anamkomentia, yani wewe ulivyoona si jamani, hatuna uwezo wa kubadilisha. Mimi nilivyozaliwa hivi sina uwezo wa kubadilisha mkono, kidole, pua, mdomo au chochote. Labda tuende sasa kwenye hizo cosmetic surgery. Lakini otherwise sina uwezo wa kujibadilisha niwe mrefu zaidi au mfupi zaidi. Sina. Kwa hiyo I should accept au kupunguza size ya kichwa.
Au kupunguza size ya kichwa au kuongeza wingi wa nywele.
Sina. Lazima natakiwa nijikubali mimi nilivyo. Sasa watu wengi ambao hawajapona ndo maana wanakuwa na mahangaiko mengi ya mionekano, hawana confidence, wana insecurities, yani unahangaika sana.
Yeah.
Saa nyingine pia inakucheleweshea kwenye maisha yako kuenjoy life. Kwa sababu kila siku upo, yani kisa tu tumbo limeongezeka basi unashindwa hata kwenda kazini au kwenda kwenye biashara. Lakini ukiji accept, ukiwa na ile true love, we unene, wembamba, ufupi, urefu, weupe, weusi, it's not a problem kwako. When looks comes a problem to you, maana yake hujapona. Kupendeza sio kitu kibaya, au kuwa na ngozi nyororo sio kitu kibaya. Je, kama haiwi hivyo, nisiishi, nisifurahie maisha? You understand? Au wengine mtu akishafika umri fulani wanaanza kumsema nife.
Kama si glow, kwa hiyo nife.
Au mtu amefika umri fulani anatolewa kasoro. Jamani, afanyaje sasa? Wote ndo tunakoelekea huko. Lazima tu accept. Kwa hiyo we need to heal ili tuone kwamba nikiwa 50 I can still pendeza, I can still enjoy life.
Yeah.
I can be 70 and I can flourish. I can be this and I can enjoy life. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao hawajapona ndio utasikia yani huyu na unene wake. Kuna mtu alitolewa, yani anakwambia yani watu wanene mkiwa mnacheza, yani like mkiwa mna dance kwenye mitandao mko kama vikatuni. Sasa ndo tushakuwa wanene, tufanyaje? Yamkini I am dieting. Yamkini kuna struggle napitia. Yamkini unakuta huyo mtu,
Au kuna vidonge na meza mpendwa. Niko kwenye medication.
yes.
Kwa hiyo kuna vidonge vingine vinakufanya unenepe.
Yeah. Especially to women's.
Yeah.
Wana issue nyingi au tuna issue nyingi ambazo tunapitia za mfumo wa uzazi. Unaanza kumtoa mtu kasoro.
Yeah.
You are killing that person. Yani usiwe mwiba kwa mtu ambaye tayari kuna kitu anakipitia.
Alright.
Yeah.
So kwa kuwind up, mimi nilikuwa nataka kujua ungeshauri nini kwa hizi familia fujo?
Okay.
Yani wafanye nini ili waweze wasiumize watoto wa watu?
Mimi
Unajua, alafu hizi familia, yani it could be a woman or a man.
it could be a man. Yes.
Anaweza akawa yoyote.
Anaweza akawa yoyote.
Haina gender kwamba ni mwanaume au ni mwanamke.
Au ni mwanamke. Yes.
Kuna wanawake pia ni narcissist na ni wakatili balaa.
Ni katili sana.
Aya, tena ogopa sana mwanamke akiwa katili.
Yani ni I have a ndoa ambaye I'm counseling, mwanamke ndo katili.
Anakuwa pro.
I have those examples. Siwezi kumention, lakini wapo wengi sana wanawake ambao ni katili. Anapata mwanaume ambaye sasa yeye ni people pleaser. Mwanaume amani, anayetaka amani tu. Kwa hiyo yeye ana attract mwanamke ambaye ni narcissist au fujo. Kwa hiyo wanawake wapo tu wengi sana. Mimi ninachoshauri, hawa familia fujo au manarcissist
Imekata.
wana feed kutoka kwa people pleasers, kwa familia amani. Tukiheal familia amani, hawa fujo hawana mahali ambako wenyewe watanyonya. Sawa? Wakikosa pa kunyonya, yani nikikosa kitu kinacho ni feed, ni either nibadilike au nikiendelea kuwa hivyo hivyo nakufa. Si watakosa watu? Kwa hiyo amani wakipona, fujo na wenyewe watapona. Kwa sababu watakosa watu, wakienda kwa upendo, upendo ni rahisi sana kumnote mtu kwamba huyu mtu ana shida. Kwa sababu kwanza muda wote familia ya upendo ana utulivu. Kwa hiyo ni rahisi kukunote right away. Kwa hiyo familia ya amani na wenyewe wakipona, wakajoin na upendo, huyu familia fujo hatakuwa na mtu wa kumfeed ego yake. Kwa hiyo akishakosa supply, nini afanye?
Ana starve.
Ana starve. Either afe au akubali kubadilika.
Badilika.
Then akikubali kubadilika, amepona. Kwa hiyo wanaweza kwenda kwa watu wanaotoa ushauri tiba wakapata msaada.
Sawa. Basi nafikiri utupe message ya mwisho ya kuwind up, tuwe tumefunga kipindi kwa siku ya leo.
Yeah. Mimi message yangu ya mwisho ni kwamba ili tutengeneze jamii yenye upendo, umoja na mshikamano, lazima watu wote tukubali kuwajibika, kuwa accountable na tabia zetu na behavior zetu. Vitu vingi ni sisi wenyewe tunavichangia. Kama unajijua wewe, kwa haya machache ambayo tumezungumza, unajijua wewe unaangukia kwenye familia people pleasing au familia kujipendekeza na kufurahisha wengine, basi unatakiwa utafute msaada, upone hilo eneo. Kama unajijua unaangukia kwenye familia fujo, basi na wewe pia, kwa sababu hutakuwa unafurahia maisha, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kuput appearances, unajali wadhifa wako kuliko hata amani yako ya ndani, basi na wewe pia ruhusu kupona. Ukishapona maisha yatakuwa, yani jamii zetu zitakuwa ni sehemu nzuri sana za kuishi. Familia upendo, endelea kuwa na upendo, endelea kuwa bora katika upendo wako, kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji kama jamii. Kama mimi ambavyo Divine nimekubali kuwa accountable au kuwajibika na tabia zangu, na sioni shida kuelezea kwa sababu nimeshapona, au sioni haya au aibu kusema nilikuwa hivi kwa sababu tayari nimepona. Kwa hiyo hata wewe pia usione shida. Karibu tukusaidie kwenye ofisi zetu za Factory Resetting kukusaidia wewe kurudi kwenye utu, yani kurudi kwenye asili yako. Asili yetu wote sisi ni Mungu, Mungu ambaye ni upendo. Kwa hiyo karibu tukusaidie bure kabisa ili tuijenge familia ambayo ni salama au tujenge jamii ambayo ni salama.
Alright. Asante sana mdau wetu wa Fix You. Mimi naitwa Irene Kamugisha na mpaka hapo tumefika mwisho. Make sure you share, subscribe for more kama umependa, lakini kama unaona umejifunza na ungependa mwingine ajifunze, basi usisite kumtumia link ili na yeye aweze kupata chochote kitu. Nakushukuru sana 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 kwa muda wako. Tukutane tena kwenye episodi ijayo.